Kwa majina naitwa Jaji Daniel Mgonzo, ni mkulima wa chai kijiji cha Mkonge. Zao la chai kijiji cha Mkonge linatufaidisha kwa upande, lakini kwa upande mwingine kidogo tunakuwa kama tuna lesi kwa sababu sawa kipato tunakipata, lakini kipato hakitudhishi. Kwa sababu gani? Ni kidogo. Sababu yake ni kwamba kwanza matumizi, gharama za mbolea. Gharama za mbolea zipo juu sana kuliko bei ya mbolea, bei ya chai tunayouzia. Bei ya chai tunayouzia ni ndogo, lakini bei ya mbolea kila mwaka inapanda. Kwa hiyo kupitia hilo hatupati faida kubwa sana. Changamoto nyingine, chai hii tunavyoisafirisha, tunavyopeleka kiwandani, wenye viwanda mara nyingi unaambiwa na wenyewe wenye viwanda wana chai yao. Kwa hiyo chai kipindi kama hiki wenyewe chai zao zinakuwa zimejaa. Kwa wanapochukua chai zetu, inafika kipindi chai wanasema chai ni mbaya, kumbe sio mbaya. Kwa hiyo lengo lao kwamba wanataka chai yetu ni mbaya, wakati sio mbaya, kwa maana kwamba kiwanda chao kimejaa. Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto, kwa sababu chai zetu ndio maana wanarudisha, zinarudi tunakula hasara. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunahitaji kama serikali ingekuwa ina uwezekano tuangalie kwa namna moja au nyingine. Kwanza namba moja, tupunguzie bei ya mbolea iwe chini kidogo. Pili, walau kama kuna mwekezaji atupatie walau tungeweza kupata kiwanda cha wakulima wadogo. Hapo kidogo tungeweza kupata ili zao kilimo cha chai tungeweza kutusaidia. Kiwanda kwetu kinaweza kusaidia kwa kifaa zaidi. Hizo ndio changamoto ambazo tunazo kijijini. Barabara ndio na yenyewe ndio changamoto kubwa zaidi, tena bora ya kiwanda kuliko barabara, kwa sababu barabara kwa mfano kama hivi chai hizi zinazochumwa, unafika ukienda banjiani humo magari kwanza yanaharibika kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa chai zinarudia humo humo zinaharibika, zinarudishwa. Zikirudishwa hiyo ni hasara ya mkulima ambaye amechuma. Sababu mkulima huyo anauza ameweka vibarua. Vibarua wale hawakubali kwamba chai yao imerudi au haijarudi. Wao wanataka kulipwa. Lakini mkulima analazimika kufanya ni kulipa, na wakati yeye mwenye chai yake amekula hasara, chai imerudi. Kwa hiyo barabara ndio changamoto kubwa zaidi.
Ukweli sio kweli. Kipaumbele tulichokitoa hapa ni cha wakulima. Hata tulipokuwa na changamoto ya kiwanda kudondoka na nini, lakini wakulima bado tuliwapa kipaumbele. Hatuwezi kumlimiti mkulima achume au asichume, wakati ni kwamba wao wapo huko wameshapangiwa zile ratiba. Chai zao zinapokelewa, kama haijakizi viwango, utaratibu wetu ni kurudisha kule kule. Kwa hiyo ukisema imefika hapa imerudishwa, sio habari ya kweli. Wapo ambao ni kwamba ndio wanauziwa hapa, lakini kama kiwango ambacho ni kwamba umefika hapo umeleta kiwango hakitoshelezi, hatuwezi kukubali. Na hiyo sehemu yoyote inafanyiwa hivyo. Na sio changamoto eti ya kusema ni kwamba kiwanda kimeshindwa nafasi. Tuna uwezo wa kuhifadhi mpaka tani 300,000 hapa. Kuhifadhi, kama ni kuhifadhi, tunahifadhi tani 300,000 zinaweza zikahifadhiwa. Lakini kusema imerudishwa eti kwa sababu wameona hamna sehemu ya kuhifadhi, sio kweli. Sisi kipaumbele chetu tunaweza tukasacrifice ya kwetu, lakini sio ya mkulima mdogo. Kwa sababu mkulima mdogo unapochukua umeshanunua. Najua watu wa bodi ya chai wanafahamu. Kwa hiyo hata nikirudisha bado sio mali yake, ni mali ya kwangu. Kwa hiyo labda wale ambao wanaleta nao ni wachache ambao wanauzia getini, maanake wanauzia getini maanake wana usafiri wao wa kuwasafirishia chai kutoka kule shambani mpaka kiwandani, maanake watalipwa bei yao ya usafiri na bei ya kununulia majani. Sasa kama umeleta mbaya, hutategemea inunuliwe ikiwa mbaya, na sheria haituruhusu hivyo.
Baada ya sisi kufanya ziara kama wizara na kuzunguka maeneo mengi ya chai, tumewasiliana na wenzetu wa Wizara ya TAMISEMI kuwapelekea listi ya barabara ambazo tunadhani TARURA ni lazima wazifanyie kazi, kwa sababu katika kipindi cha uzalishaji cha masika cha mvua ambako uzalishaji wa chai unakuwa mkubwa sana, kwa sababu hili ni zao la mwaka mzima. Kipindi hicho cha peak barabara nyingi zinakuwa hazipitiki. Wakulima wetu wanapoteza kati ya asilimia 25 mpaka 30 ya chai humwagwa mashambani. Kwa hiyo sisi kwa mashamba yaliyopo tungekuwa tuna uwezo wa kuzungumzia zaidi ya tani 50,000 sasa hivi ya chai. Lakini chai hii nyingi inapotea kwa sababu ya miundombinu. Kwa hiyo tumemap zile barabara zote ambazo ni muhimu kwa ajili ya zao la chai na tumewapelekea wenzetu wa TARURA, Wizara ya TAMISEMI, ili wazifanyie kazi na kuzipa kipaumbele. Namshukuru Waziri Jafo na wizara yake Na mkurugenzi mkuu wa TARURA ndugu Seif, mimi mwenyewe nilimtafuta kuongea naye, na nadhani hili jambo ni moja kati ya mambo anayoyapa kipaumbele. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunaziangalia moja pamoja na seedlings, lakini swala la soko, swala la usafirishaji, swala la miundombinu, haya yote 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 tunayatazama.